Ime Scratch kipindi bora Afrika Mashariki na Kati, kile kinachosababishwa kudukunywa zile nyingi za mastaa na watu maarufu mbalimbali duniani. Inasababishwa na Masanda Street Classic Emergency Material. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Material TV ili uwe mtu wa kwanza kupata zile nyingi ambazo zinadukunywa huku na kuzishusha hapo Material TV ili uweze kuzipata na kuzifahamu. Lakini pia gurudumu linasongeshwa ili hapa na Mwana Kwereko Fitness Club. Wanahusika zaidi kwa sababu wanafanya shughuli za kutengeneza mwili kwa maana ya kutengeneza warm up. Unapata mazoezi hivi, na wanahusika zaidi na masuala ya uuzaji wa vifaa vya pikipiki na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya urembo urembo kwenye majumba pia. Lakini yap this point pia wanahusika zaidi kusogeza dudu bwana ili liweze kukufikia. Ime Scratch leo imesogea maeneo fulani hivi, tumetinga mpaka nyumbani kwa bidada hapa. Anaitwa nani na anafanya nini? Niko naye hapa na yeye yuko tayari kushare na sisi. Ni msanii, mimi natambua hivyo, na niko naye hapa na atatuambia mwenyewe anafanya sana gani, anashughulika na nini, nini kinachomweka mjini. Niko naye huyo hapa. Mambo vipi bidada?
Poa.
Ime Scratch leo imeingia mtaani kwako na inataka ifahamu unashughulika na nini, unaitwa nani na kwa nini umeamua kujikita kwenye sanaa?
Kwa majina naitwa Sami Girl, ni msanii wa Singeli na pamoja na Bongo Flava.
Wow. So kwa mimi niseme tu uko beautiful sana big guy.
Asante.
Okay, Sami. Watanzania ama Material TV wanataka kufahamu, umesema wewe ni msanii wa Singeli kwa maana unaimba muziki wa Singeli. Wanataka kujua sanaa yako umeanza lini na msanii, kwa nini ulichagua kwenye industry ya muziki wa Singeli na tofauti na kitu kingine?
Sanaa yangu nimeanza mwaka jana na nimechagua muziki huu kwa sababu kwanza naupenda. Hivyo.
Hivyo tu? Okay, poa. Material TV wanataka kufahamu vitu vingi sana, na mimi leo nikagonga hodi hapa kwa Sami, na mwenyewe ametuambia anafanya muziki wa Singeli kwa sababu anaupenda sana, ni muziki ambao unafanya poa sana sasa hivi, na Sami mwenyewe, Sami Gelo, yeye ndo anajiita hivyo na anafanya poa zaidi kwa sababu ni msanii upcoming, na na imani kabisa watazamaji wako tayari kwa ajili ya attention kumsikilizia Sami na tumpiga naye mastori mengi zaidi. Sami, mimi nataka nifahamu kitu kimoja na pia watazamaji wetu wanataka waelewe. We ni msanii wa kike ambao umeamua kujikita kwenye mziki wa Singeli. Kiuhalisia watu wengi wanajua mziki wa Singeli ni mziki wa kihuni, ama kifupi tu sanaa, yani kifupi uimbaji ama uchezaji wa filamu, watu wengi huwa wanachukulia ni kitu ambacho kinafanya na wahuni. Labda wewe wazazi wako walilipokeaje hili na wanafahamu kama wewe unaimba mziki?
Kwa kulipokea, wamelipokea vizuri na wanafahamu kiukweli kuwa nafanya sanaa.
Haikuia ugumu mtazamo wa watu labda?
Ugumu upo kwa sababu sio kila mtu atakubali kitu ambacho unafanya. Wapo wataupenda, wapo ambao pia wataongea vibaya kuhusu unachokifanya. Ila kwa kuwa mimi mwenyewe ninapenda na nimekubali, kwa hiyo sijali chochote.
Yaani chochote ambacho unakiona mbele yako unabutua.
Yeah.
Kutana na Sami huyo hapo, anasema yeye ameamua kujilipua kwa sababu ni msanii ambaye anaanza na anafanya poa sana. Mimi nikaona isiwe tabu, ngoja nizame hapa Material TV kakusogezea kile kitu ambacho anakifanya Sami. Sami, ukiachana na mziki, by the way, kabla hujajikita huku ulikuwa unafanya kitu gani huko before?
Nilikuwa sifanyi chochote.
Umeolewa?
Hapana.
Kwa hiyo jimbo liko huru hivi. Okay, poa. Kitu gani ambacho kina disturb hivi, kwa maana vile unavyoenda, labda changamoto gani naweza nikasema hivyo, kitu ambacho kinakusumbua pindi pale unapoenda kuziandaa kazi zako studio, usumbufu kidogo hivi, nini ambacho kinakusumbuaga, labda unahisi hiki ni kitu ambacho kinaniboa sana?
Kitu kinachonisumbua sana umeme. Umeme ndio kitu ambacho kinasumbua kwa sababu unaweza mkakuta mnaenda studio kurekodi, mshajiandaa kila kitu, unafika pale umeme unakata. Kwa hiyo unakuta mnasitisha kila kitu, mnakaa tu.
Producers vipi hawasumbui? Kwa sababu watoto wazuri kama nyinyi piskali. Maproducer wengi wanakuaga kitonga sana ganda la ndizi wakionaga watoto wa kike na mnarekodi sana kirahisi, inasemekana hivyo. Wewe kwako ikoje?
Hapana, sio kwa mimi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye ninaongozwa na mtu. Kwa hiyo yule mtu anayeongoza ana misimamo na ana producer wake pia. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo ukienda kule wewe una management imekaa na unafanya nao kazi fresh. Labda kwa faida ya watazamaji wetu unaweza kutuambia labda unafanya kazi na nani ama under the carpet?
Nafanya kazi na HB for Real, akiongoza kikundi chake ambacho kinaitwa MK Brand. Nipo pamoja naye.
Okay, poa. Niko na Sami hapa, Sami Gelo anafanya poa sana na sasa hivi anatuambia yuko kwenye brand kubwa, meneja mkubwa HB for Real ndo anamsimamia, kwa maana kazi zake zote unazozisikia zinapatikana hapo na management inasimama kwa ajili yake. Sami, kipindi chetu kinaitwa Ime Scratch na tunataka tu scratch kidogo. Wewe unapendelea chakula kitamu kitamu hivi, nyama nyama na nini vitu kama hivyo?
Yeah, napenda.
Eh? Wewe unapendelea kula kuku na nini?
Kuku wa kuchoma. Ay, jamani, kula tena.
Kwa hiyo kuku wa kuchoma wewe ndo unapendelea sana?
Vyakula vingi.
Ndio, by the way, kwenye hivyo vyakula vingi mimi nimezungumzia kwenye nyama nyama. Kuku labda pale unapata nyama ya bata, nyama labda ya nani, wewe umesema kuku ndo unapenda sana kula, sio? Kwa hiyo ukiletewa nyama ya ng'ombe hivi upendelei?
Napendelea ila sio sana.
We kuku tu. Kuku mzima mzima unakamua?
Kuku mzima? Hapana.
Kipande.
Labda nusu.
Bana, ime scratch sana kwa mwanangu hapa, anaitwa Sami Gelo, anasema yeye anapendelea kula kuku. Mimi sipendelei kula kuku, mimi nauaga nakula nyama tu ya kuku. Lakini Sami yeye anakula kuku mzima mzima ama nusu kipande hivi na vitu kama hivyo. So tumpiga mastori mengi sana na Sami. Sami, watazamaji wetu wanataka kufahamu, wewe umesema unafanya mziki wa singeli na watu wanataka kujua hiyo singeli ambayo unaifanya wewe, ngoma gani ambayo umeiachia sasa hivi na inafanya poa sana?
Ngoma ambayo nimeiachia inaitwa Mwanaume Gani. Ndio ngoma ambayo
Wazo lilikujaje na kwa nini inaitwa Mwanaume Gani?
Kwa sababu wanawake wengi mtaani wanasumbuliwa sana na wanaume. Kwa hiyo ile nyimbo nimezungumzia wanawake jinsi ambavyo tunapambana na waume zetu au na bwana zetu, lakini hawana support.
Okay. Poa, hebu tupe basi kidogo, watu wanataka kufahamu pia Mwanaume Gani imezungumzia nini na watu wajue kweli mzigo wa kwako.
We mwanaume gani hauna hela unataka kupendwa? Unapenda vya bure hadi unakela, ipo siku utakandwa.
Wewe.
Eti unataka demu hauna pesa, utapata wapi? Ukipenda vya bure utateseka, we tafuta bahati. Habari ya mjini danga, ukenda babi tamu. Usiona na danga, wanapenda vitu vitamu.
Asante sana. Huyu anaitwa Sami Gelo, anafanya kitu kikubwa sana, anafanya poa sana na ngoma lake ni, mimi naweza nikasema ni bonge la ujumbe kwa sababu limebeba kitu fulani kizito hivi. Yaani mwanaume akiwa boya boya hivi asisogee kwako, sio?
Akae mbali kabisa.
Hapo sasa ndio tunapopata shida sisi mablazameni. Kama una mtonyo ndo anachomaanisha Sami hapa. Okay, poa. Wanakupataje mashabiki zako, kwa maana mziki sasa hivi uko on fire na uko mtaani, wanakupataje labda kwa huduma mbalimbali, labda wanahitaji show na vitu kama hivyo kwenye mtandao wa kijamii, wanakupataje sana?
YouTube utanipata kwa Sami Girl. TikTok pia jina hilo hilo, pamoja na Instagram
Sami Girl.
Sami Girl.
Anaitwa Sami huyo hapo, tumepiga naye stori za kutosha sana na anafanya poa sana kwenye mziki wa singeli. Mziki umeingiliwa.
Usifikirie singeli wanaimba wanaume tu, huku mpaka watoto wa kike. Anaitwa Sami Gele, anakanyaga sana kinoma noma. Ukizungumza kwenye playlist ile pale ya watoto wa kike wanafanya poa kwenye mziki wa singeli, basi huwezi kumkosa Sami. Anakisumbua sana na kisha kinoma noma. Na mimi nikizungumza hapa na kukinukishia hapo Material TV, naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Usisahau kunifollow page yangu Instagram Masanda Street Classic, TikTok na Facebook kwa jina moja tu la Masanda Street Classic. Gonga subscribe yako pale Material TV ili uwe mtu wa kwanza kupata zile nyingi ambazo mimi nazisababisha mtaani kwako na kuzisogeza hapo Material TV. Asante. Nyuma kamera anaitwa Mtumbadi Mjapani na Mkorea. Ni mtu mbaya sana huyu jamaa. Hatari na nusu lakini salama. Enough.
Sababu haushikiki ukilewa ofa bia. Utauponza, tafuta hela, wasijoka kukoleza ama sela. Siku hizi wanataka hera na makeup wang'arishe sura.